Karibu Tuzo Online.
Wa timu ya Fountain Gate ambayo inatokea nchini Afrika ya Kusini ambako alishiriki mashindano ya Afrika kwa shule za sekondari. Kama ambavyo Shango naliona, huyo ni mkurugenzi wa Fountain Gate Jafeti Mboto Makau akiendelea kuanikiza na kutoa burudani na kuongeza burudani ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, ikiwa ni safari pia ya kurejea kutoka Afrika ya Kusini. Tutapata nafasi pia ya kuzungumza na viongozi ambao wamejitokeza hapa, kama ambavyo unavyoona shangwe hilo linaendelea, na tupo na mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Jafet Mboto Makau. Imekuwa ni wakati mzuri sana, jitihada zimezaa matunda. Pengine zungumza na Watanzania katika hiki ambacho kimetokea, mashindano yalikuwaje na unazungumzaje ushindi ambao ni wa Watanzania kwa ujumla?
Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa ushindi huu mkubwa ambao tumeupata na heshima kubwa ambayo tumeiletea Tanzania. Tunayo furaha kubwa, vijana wetu wametuheshimisha, wamefanya kazi kubwa sana, lakini tunaonyesha kwamba investment ukiwekeza ukawa passion, matokeo unaweza ukayapata. Na hii ni kama wito ambao nataka kutoa kwa Watanzania wengine kwamba tukiwekeza tukavumilia, matokeo tutakuja kuyapata.
Matarajio yalikuwa ni hivi kwa haraka ama imekuwa kama surprise kwa upande wako?
Maandalizi yetu hayajaanza leo. Isa, inawezekana wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa unafahamu, lakini hawa watoto tumewaandaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka mitatu minne. Kilichokuwa kinakosekana ni kutokuwepo kwa mashindano kwa ajili ya wao kuonekana. Kwa hiyo opportunity ilipoonekana, tukasema hii ndio nafasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitawafanya watoto watambulike. Kwa hiyo katika level ya Tanzania tukafaulu kwa kiwango kikubwa sana. Katika level ya Afrika Mashariki kukawa hakuna challenge kubwa, tukaonekana kabisa tulikuwa tofauti. Lakini yes, tulikuwa na hofu kidogo wakati tunakwenda kwenye mashindano yetu, na ilipopangwa kundi tukajikuta sisi tuko na mwenyeji South Africa, kundi moja na South Africa na Gambia. Kidogo tuliingia hofu kupangwa na mwenyeji, lakini tulipoingia watoto wakawa na composure, tuliposhinda ile goli 7-1, kila mtu akatambua kwamba hii ni timu ya tofauti kabisa. Na Morocco wakawa wanajiandaa tangu wako kwenye makundi, wanajiandaa kwamba jinsi wanavyoweza kumkabili Tanzania, na wao wakakiri kabisa kwamba tumewazidi kitu fulani mpaka kuweza. Kwa hiyo ilikuwa obvious kabisa katika mashindano yale kwamba Tanzania wana kitu cha tofauti. Watoto wana uwezo mkubwa, wana spidi ya ajabu, wana connection kubwa na wamekaa kwa muda mrefu. Hiyo imesaidia kuleta matokeo ambayo tumeyaona.
Maoni yamekuwa mengi kwa sababu wasichana ni wenye umri chini ya miaka 15. Wanasema mafanikio haya yanaleta sasa nini kwa upande wenu? Kwa sababu kuwatunza imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana pindi anapotokea mafanikio kama haya.
Kama unakumbuka mwaka jana timu ya taifa ya under 17 Fountain Gate ilikuwa na wachezaji wengi zaidi. Tulikuwa na wachezaji 7 kwenye ile timu. Na nakumbuka tulikuwa na naibu waziri wakati huo, Mama Mary Nagu akasema, hapana sio Mary Nagu,
Waziri aliyepita.
Waziri aliyepita, naibu waziri akasema kwamba Makau, tumeona manufaa kuja kwenye World Cup. Tunatamani tuje tena wakati mwingine. Tunategemea kwamba Fountain Gate inaweza ikatusaidia kutengenezea watoto wengi zaidi wakaja katika kipindi kingine. Kwa hiyo na sisi nikamhakikishia kwamba tuna watoto wengi na wazuri zaidi, na naamini kwamba watatupa nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika miaka mingi ijayo. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo naamini litakwenda kutengeneza timu ya taifa ya under 17 na wakafanya vizuri, lakini kuna kizazi kingine chini yake kinaendelea kuja. Naamini tutaisaidia Tanzania kwa kipindi kirefu zaidi.
Sasa tumalize na timu imepata tiketi pengine ya kwenda World Cup. Maandalizi yanaanza lini na pengine mashindano yanafanyika lini na mipango ipoje?
Tutapata mapumziko ya muda mfupi kwa sababu training ilikuwa muda mrefu kujiandaa na mashindano haya. Immediately tutakapomaliza mapumziko haya muda mfupi, tutategemea na tarehe tutakazopewa, lakini sisi mazoezi ni kila siku. Hawa watoto wameandaliwa kwa muda mrefu, mazoezi ni kila siku. Lakini mazoezi maalum ya kujiandaa kwa ajili ya mashindano basi yatakuja tutakapofahamu ratiba maalum inafanyika lini.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Lakini ni kwa kila mmoja, hata rais pia tuliona alifurahishwa na alipongeza. Kama taasisi, kama kiongozi wa taasisi, mlipokeaje ile comment ya kiongozi mkuu wa nchi?
Kwanza tulifarijika sana kwamba Mkuu wa nchi ametambua mchango ambao tumeuleta sisi kwa nchi yetu, kwa sababu tunajua na mambo mengi, responsibility kubwa sana ya kuiendesha nchi hii, lakini bado wametupa nafasi watoto wadogo kama hawa kutambua mchango ambao tumeuleta kwenye nchi hii. Tumefarijika sana, na nitumie fursa hii kumwambia mama asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa sababu tumeona jinsi ambavyo unathamini michango ya vijana wako ambao walitumwa kazi na wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana.
Kuna ahadi yoyote kule duniani unampa mama?
Kuna zawadi yake tumemwandalia. Kesho tutaongea na Mheshimiwa Waziri atufikishie zawadi yetu ambaye tumemtayarishia yeye. Mabinti wamemtayarishia zawadi yake. Kwa hiyo tutaomba nafasi ya kumpelekea.
Bwana Salva, kama balozi wa soka la wanawake, Fountain wamerejea na ubingwa wa Afrika. Hebu tuambie, unazungumziaje hiki ambacho wamekifanya wao kama wasichana?
Kwanza binafsi ni mtangulize Mwenyezi Mungu, sema nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimekwenda kutokea. Fountain kitu ambacho wamekifanya, wamekwenda kutengeneza taswira halisi ya soka la wanawake. Tumeona siku za hivi karibuni kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, hususan baadhi ya vilabu vya soka la wanawake kwa maana daraja la kwanza kushindwa kusafiri. Hiyo ni kwa sababu ya wadau kushindwa kujitokeza kuwekeza kwenye soka la wanawake. Sasa kutokana na hiki ambacho wamekitengeneza Fountain Gate Princess kwa maana ya Fountain Gate School, baada ya kuwa mabingwa nchini Afrika ya Kusini kwa maana ya mabingwa wa Afrika, wamekwenda kutengeneza picha halisi ya kwamba hata upande wa soka la wanawake pia inawezekana.
Sawa. Unafikiri wanaweza wakafanya vizuri zaidi wakienda World Cup?
Kwa hiki ambacho wamekifanya, imani ni kubwa zaidi, kwa sababu kabla ya kushiriki mashindano ya CECAFA nilikutana na kocha Given ambaye ndo kocha mkuu wa timu hii. Aliniambia kwamba wanakwenda kushindana, wanakwenda kuhitaji kuipeperusha bendera ya Tanzania, na ndivyo ambavyo walifanya baada ya kuchukua ubingwa wa CECAFA, na hivyo ndivyo wamefanya walipokwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiamini, Fountain ni miongoni mwa shule bora ambayo inatengeneza wachezaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo hata kama katika michuano ya kombe la dunia wanaweza kufanya vizuri pia. Kikubwa ni Watanzania kuendelea kushikamana, kuwaombea na kuamini katika soka la wanawake kwamba inawezekana. Si tu vile ambavyo watu wamekuwa wakitafakari na kutengeneza tafsiri ambazo haziishi katika ndoto za uhalisia, ila tusimame katika uhalisia wetu tukiamini kwamba soka la wanawake ni sehemu sahihi ya watu kutengeneza ndoto zao na kuamini katika walichonacho.
Kwa kila mmoja, hata rais pia tuliona alifurahishwa na alipongeza. Kama taasisi, kama kiongozi wa taasisi, mlipokeaje ile comment ya kiongozi mkuu wa nchi?
Kwanza tulifarijika sana kwamba mkuu wa nchi ametambua mchango ambao tumeuleta sisi kwa nchi yetu, kwa sababu tunajua na mambo mengi, responsibility kubwa sana ya kuiendesha nchi hii, lakini bado wametupa nafasi watoto wadogo kama hawa kutambua mchango ambao tumeuleta kwenye nchi hii. Tumefarijika sana, na nitumie fursa hii kumwambia mama asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa sababu tumeona jinsi ambavyo unathamini michango ya vijana wako ambao walitumwa kazi na wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana.
Kuna ahadi yoyote kule duniani unampa mama?
Kuna zawadi yake tumemwandalia. Kesho tutaongea na Mheshimiwa Waziri atufikishie zawadi yetu ambaye tumemtayarishia yeye. Mabinti wamemtayarishia zawadi yake. Kwa hiyo tutaomba nafasi ya kumpelekea.
Asante sana.
Asante.